Muhsin Mkongo ni makamu mwenyekiti biashara TCCIA mkoa wa Mbeya, na tumekuwa mkiona matangazo ya maonesho ya biashara mkoani Mbeya kwa jina anaitwa Mbeya Expo, ambayo kwa mwaka huu tunafanya ni mwaka wa pili, na tunashukuru wana Mbeya wamepokea vizuri sana maonesho haya. Tumepata mafanikio sana kwa mwaka jana na tunategemea mafanikio zaidi kwa mwaka huu. Maonesho haya yatafanyika kwenye viwanja vya City Park hapa mjini Uhindini, ambapo zamani ilikuwa ni soko kuu, na yataanza tarehe 23 mpaka tarehe 30 mwezi huu. Ni wiki hii tu kuanzia Alhamisi.
Tuambie kitu gani hasa cha tofauti kitachopatikana kwenye maonyesho haya?
Okay. Kama ambavyo tumekuwa dira yetu ilivyo TCCIA, mara kwa mara tunaamua kufanya kitu tofauti na kujiongeza zaidi. Kwa mwaka huu tutakuwa tuna, ukiachana na wadau ambao wamekuwepo mwaka jana, lakini mwaka huu tumeongeza wadau zaidi. Mwaka jana tulikuwa tuna waoneshaji kama 70, lakini mwaka huu tuna waoneshaji zaidi ya 100. Lakini pia tuna balozi ambazo mwaka jana hazikushiriki, lakini mwaka huu watakuja kwa ajili ya kuangalia bidhaa na huduma ambazo zinatolewa na Watanzania, lakini pia kushirikisha fursa ambazo zipo katika nchi zao. Nikitolea tu mfano, kuna balozi wa Uturuki atakuwepo, kuna balozi wa Zambia, kuna balozi wa Malawi na nchi nyingine ambazo zinatuzunguka. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba tunazidi kuvutia watu wengi zaidi, lengo likiwa tu si tu kutangaza bidhaa zetu, lakini pia kuonesha bidhaa ambazo tunazo na watu wengine wakaziona kwa ajili ya kuzipeleka nchini kwao, lakini na wao pia kuleta fursa ambazo kwao zipo ili sisi tuzifahamu na tuweze kuzifanyia kazi. Kwa hiyo hilo ni katika mambo ambayo kwa mwaka huu yatakuwa ni ya tofauti kabisa. Lakini pia tuna wageni ambao wametoka katika nchi ambazo zinatuzunguka, kutoka Malawi, kutoka Zambia, kutoka Zimbabwe, na zingine ambazo zinatuzunguka hapo, ambao lengo lao ni kuja kujifunza kile ambacho tunakifanya sisi hapa Mbeya, lakini pia kuona namna gani ambazo wanaweza kutushirikisha fursa zao. Na ukiangalia tuna mashirikiano makubwa sana ambayo serikali ya awamu ya sita imeendelea kuyafanya yawe ya kimkakati zaidi kwenye upande wa diplomasia ya uchumi, na hilo ndio mlengo na direction ya TCCIA kwenye ku make sure kwamba kile ambacho serikali wanakitaka sisi tuende nacho, then sisi tunapeleka wafanyabiashara kwenye upande huo.
Sawa sawa. Unaambiaje sasa wazalishaji wa bidhaa mbalimbali, wajasiriamali, kwamba haya maonyesho gharama zikoje, kuna gharama zote za kuleta bidhaa zao hapa au taratibu ukoje?
Utaratibu wetu ni kwamba maonesho yanakuwa yana gharama na gharama zetu ni nafuu kabisa, na tuna lengo letu sisi ni kuangalia watu wote waweze kushiriki, kuanzia wajasiriamali wadogo mpaka wenye viwanda wakubwa kabisa na wafanyabiashara wakubwa. Lengo ni kuona kwamba leo huyu mjasiriamali ambaye ni mdogo, kesho atakuwa wakati na kesho kutwa atakuwa ni mkubwa na atakuwa mwanachama wetu. Kwenye changamoto ambazo anakutana nazo, sisi tutakuwa bega kwa bega naye kwa ajili ya kuzitatua na kuwaonesha fursa zilizopo. Ukijua kwamba mwaka jana tulikuwa tuna safari za kibiashara ambao tulifanya Malawi, lakini tulifanya Zambia na tulienda mpaka Kongo. Kwa hizo ni katika mambo ambayo tunaangalia kwa mfanyabiashara mdogo kabisa kushiriki kwenye maonesho kunampa nafasi na wewe kuona hizo fursa nyingine ambazo tunazo, na gharama zetu ni nafuu kabisa, zinaanzia kuanzia shilingi 100,000 kuendelea juu. Kwa hiyo kwa siku zote za maonesho mtu anapata tent, anapata eneo la kukaa akiwa na viti na meza na huduma zote ambazo zinatakiwa ziwepo ndani ya maonesho, ukiongezea na ulinzi zinakuwepo upande huo, kwa sababu mwisho wa siku tunaamini kwamba bila ulinzi wa mali na bidhaa ambazo mtu anakuja nazo, then maonesho yanakuwa hayana maana.
Wito wako kwa wakazi wa Mbeya ni upi sasa?
Wito kwa wakazi wa Mbeya ni kwamba tumeleta hichi kwa ajili ya sisi kuongeza fursa na kujifunza zaidi juu ya bidhaa ambazo zinazozunguka, lakini pia tujue kwamba leo wewe sio mfanyabiashara au mjasiriamali, lakini kufika kwenye maonesho haya inaweza kawa ni sababu au chachu ya wewe kuona fursa ambazo zipo zinazozunguka na ukaona kama mwenzako ameweza, kwa nini wewe ushindwe? Lakini lengo la pili ni kuona kwamba bidhaa zetu tuwe sisi ndio wa kwanza kwenye soko la bidhaa zetu wenyewe. Tusiangalie sana bidhaa za nje, tuwaunge mkono Wajasiriamali, wafanyabiashara, wenye viwanda kwenye ambao wanatengeneza bidhaa hapa hapa nchini, ili leo wao wakikua, kesho wataendeleza maendeleo yao yatafanyika hapa hapa Tanzania. Kwa hiyo hilo ni la pili, lakini la tatu, njoeni mnunue bidhaa ambazo zipo na tujifunze zaidi, kwa sababu mwisho wa siku tunajua kabisa leo ukijifunza au leo ukaulizia bei, kesho unakuwa ni mteja na ukiwa mteja maana yake una support Tanzania na unakuza bidhaa za Tanzania, na mwisho wa siku maendeleo ya Tanzania na yanakuwa zaidi. Na tunashukuru pia kwa wadhamini wetu ambao wamehakikisha haya maonesho yanafanyika, na sitakuwa mchoyo wa fadhila kuwataja. Tunawashukuru sana TPA, Mamlaka ya Bandari, tunaishukuru sana Pepsi, tunashukuru sana Vodacom, UTT, Orex na bodi ya michezo ya kubahatisha. Hawa wamekuwa bega kwa bega na sisi, na ukiona vyaelea ujue vimeundwa na hawa ndio waundaji, na tunawashukuru sana.